Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha. Wengi tumeshazungumza nao ambao wamefanya mazuri kwenye nafasi zao. Ni kufuatia na comment ambazo wadau wetu wamekuwa wakisema, mtafuteni huyu muongee naye, mtafuteni huyu muongee naye. Tayari tumeshazungumza na CHADO, tumezungumza na Cheusi, tumezungumza na Najma, tumezungumza na Mama NGWENGWE. Wengi tumeshazungumza nao ambao wanapatikana kwenye filamu ama tamthilia ya Mission Impossible. Lakini this time tunaongea na miongoni mwa watu ambao uhusika wake umekuwa tofauti kidogo. Yeye kwenye masuala mazima ya mahusiano hivi, mapenzi, kukataliwa, kupata, kukosa, video chafu, kulinki na mambo kama hayo. Jina lake anakwenda kujitambulisha mwenyewe. Mzee wangu, nakuaje?
Fresh.
NGADAYA ziti?
Fresh.
Jina la NGADAYA ndo jina lako ama ni jina tu umepewa husika kwenye Mission Impossible?
Mi jina langu halisi naitwa Julius Godfrey Mapalala.
Bala.
Yeah. Ila jina la NGADAYA ni jina la sanaa alinipa kaka CHADO.
Wakati anakupa ile jina, ulihisi kwamba unaweza kulivaa?
Yeah. Nilihisi naweza kulivaa. Alinipa kwenye tamthilia moja inaitwa Problem. Ndio lilianzia hapo. Ila mwanzo tamthilia za nyuma nilikuwa natumia hilo hilo Julius. Ila kwenye Problem akaniambia sasa nataka nikutengenezee jina liwe la kwako. Akaniambia kuanzia leo utakuwa unaitwa NGADAYA. Na kweli namshukuru Mungu watu wamelipokea vizuri. Na hata mtaani nikitembea watu wananiita NGADAYA, NGADAYA. Hata nyumbani siku hizi hawaniiti Julius. Wakinipigia simu wananiita NGADAYA. Kwa mimi mwenyewe nimelipokea na mashabiki zangu wamelipokea na nalipenda.
Kwa jina unalo unatamba nalo.
Yeah.
Tutarajie kukusikia ama kuona unaitwa NGADAYA mpaka kwenye kazi zinazofuata.
Yeah. Hilo jina nitaendelea kulitumia, sitaliacha. Kazi zote hii kwenye Mission Impossible natumia hili hili na zinazokuja nitazitumia hili hili.
Sasa husika ambao umeuvaa ni mmoja kati ya husika ambao ni ngumu sana. Mimi binafsi nimetazama tamthilia yenu, lakini kipengele chako nilikuwa kwamba sikipendi. Sababu kutokipenda kuhusiana na yale mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya na yale ulikuwa unayapitia. Naomba sorry. Naomba nifahamu ulikuwa unapata machungu kiasi gani kufahamu ya kwamba hujitoshelezi ama utoshelezi kwenye kumridhisha mke wako mpaka akakukimbia.
Machungu nilikuwa nayapata kwa sababu unajua wanawake jinsi walivyo. Wakishaona wewe mtoshelezi, cha kwanza atakuacha. Ataenda kwa mtu mwingine. Kwa sababu anajua wewe huwezi kumsaidia kitu chochote. Kwa hiyo nilikuwa naona uchungu, nilikuwa natamani nipate tiba ili nipone. Ya, ila namshukuru Mungu ndio hivyo nikapata tiba nikapona. Wewe mwenyewe unaona. Baada ya kupona yeye mwenyewe kaanza kunitafuta tena turudiane.
Wakati yule anakuambia hii ni dawa, ulikuwa unaiamini ama ni trial ukasema ngoja tu nikafanye?
Nilikuwa naiamini kwa sababu mimi nilikuwa naumwa. Kwamba naumwa, mtu anakuja anakuambia hii ni dawa itakusaidia. Kwa hiyo lazima uamini kile unachokifanya. Kwa naamini hii dawa nikinywa itanisaidia. Na kweli nilivyokunywa ikanisaidia. Nisingekuwa siiamini nisingeitumia.
Siku ambayo mke wako anazungumza kwa watu kwamba wewe haupo sawa kimaumbile, msibani pale kama sikosei, kwenye msiba wa mama yake na Najma, si ndio? Pale ambapo yule jamaa anakuja na mkeo msibani, alafu wewe ukananio pale ukawa bwana una matatizo sijui nini sijui, au unaongea mbele za watu kwamba mzee ya wiki hivyo. Ilikuwa ni inakuumiza kiasi gani watu wengi kufahamu kwamba una madhaifu design ile?
Ile niliumia sana. Tena sana. Kwa sababu hata wewe kimfano uende ukifanyiwe kitu ni cha siri, yani kile katangazwa hadharani mbele ya umati wa watu, hata wewe mwenyewe unaumia. Kwa hiyo niliumia sana, maana sikutaka kuongea naye sana, nikamwacha akaondoka na mtu wake, na mimi nikaendelea na mambo yangu. Ila niliumia.
Hivi ile matatizo yalisababishwa na nini? Movie ilionyesha?
Hapana, haijaonyesha.
Unaonyesha yalisababishwa na nini? Yale ambayo director haja au mwandika story alikuwa hajaandika. Kipi ambacho kilisababisha matatizo yale?
Mimi mwenyewe kiukweli sijui. Mimi sijui.
Au hasa haya ambayo yana mlioyaigiza bila shaka yanatokea ulayani huko. Huwa yanasababishwa na nini mpaka mtu kuwa na matatizo kama yale?
Mimi sijui kwa sababu mimi haijawahi kunitokea tatizo kama hilo. Na wala sijawahi kumuona mtu wa karibu ninayoishi naye ana tatizo kama hilo. Kwa hiyo kiukweli mimi sijui.
Wakati yule dada anakufuata pale anakuambia nashona wewe tuondoke ndani kwako. Hivi Yaani kabla yeye hajajua kwamba umeshapona, kichwani kwako kipi ambacho kilikuingia? Nitamkomesha huyu ama kini kipi ambacho ulikuwa nacho?
Hamna, yani alivyokuja na kuongea vile, kwanza nilikuwa najifikiria hivi, huyu ananichukuliaje mimi, ananionaje kwamba mimi bado naumwa. Sasa nikasema leo atakiona cha moto. Matokeo yake ndo kama yale ulivyoona, mwenye akakimbia.
Na kama ungeingia ndani afu ugonjwa kama ungeendelea kuwepo,
Sijui ingekuwaje.
na kwanza ndani ungeingia?
Nisingeingia kama ugonjwa ningekuwa bado sijapona, nisingeingia. Ningemfukuza angeondoka.
Mission Impossible ni movie design gani kwako ama kwenye career yako ya uigizaji ama kwenye maisha yako kwa ujumla?
Mission Impossible ni movie nzuri, movie ambayo inazungumzia maisha ya mtaani. Maisha yani jinsi watu na yani Mission Impossible ni maisha kabisa ya watu wa mtaani wanavyoishi. Kimfano kama kwa Mama NGWENGWE ile ya kuuza gongo. Mi binafsi bibi yangu alikuwa anauza gongo. Bibi yangu mimi alikuwa anauza gongo. Na polisi kweli huwa wanakuja wanamsumbua. Aishakamatwa sana na madumu yale, kuna madumu fulani hivi ya zamani hivi ya lita 10 yale ya njano ndo alikuwa anawekewa. Kwa hiyo yale ni maisha kabisa ya mtaani, mtu anauza gongo. Kipindi hicho bibi yangu mimi anauza gongo, tunaishi mimi, bibi na mdogo wangu, tulikuwa tunaishi watatu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasoma kwa kupitia gongo. Kipindi hicho baba yetu hayupo, mama yetu hayupo. Kwa hiyo bibi sisi wenyewe alianza kutulea kwa kupitia gongo. Kwa hiyo ni maisha kabisa ya mtaani hapo. Hata ukija huu upande wangu mimi, zile sini nilizochezwa sijui za kukimbiwa na mwanamke kwa sababu na matatizo. Sawa, mimi mwenyewe nishakuwa na mahusiano fulani hivi. Mwanamke she kunikimbia.
Kipindi hiko.
She kunikimbia siku za kati.
Kumbe tatizo hilo ni mbobevu.
Sio mbobe, sio kanikimbia kwa sababu ya matatizo. Ila yeye tu kaamua kunikimbia, ndo kama hivyo. Alishaye kuongea mbele za watu kwamba mimi simtunzi. Aliongea maneno machafu mengi. Japokuwa mimi nilikuwa nahangaika kwa ajili yake. Ndio maana sini kama ile ya msibani iliniuma sana. Alinitangazia mimi na madhaifu. Nikakumbuka huko na mimi nishaye kutangaziwaga kwamba simtunzi mwanamke, yani vitu kama hivyo.
Baada ya Mission Impossible tutarajie kuna kazi yoyote mbele ambayo upo wewe na CHADO ama mwisho wako ndo hapa? Jambo likiisha na jambo lako limeisha.
Hapana, mimi bado nipo sana kwa CHADO Master Film. Bado nipo kwa sababu Brother CHADO amenisaidia sana. Kwanza sijui nikueleze vipi. Mimi sio msanii sana kusema labda nimeanza sanaa muda mrefu. Hapana, mimi sijakaa kwenye kundi lolote na wala sijawahi kuigiza. Ila Brother CHADO mimi nilimfuata mwenyewe nikamwambia, kaka, mimi naweza, napenda kuigiza ila sijawahi kuigiza, sijawahi kufanya mazoezi sana, sijawahi kuwa na kundi lolote. Sawa, akaniambia kama unaweza njoo tukae tufanye kazi. Kweli nikawa nakuja tunafanya, tunafanya, mwisho wa siku ndo kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo brother kanitoa mbali, kanisaidia sana. Mimi nilikuwa bodaboda. Niliacha bodaboda kwa sababu ya sanaa. Na nilimueleza brother mimi nipo tayari kuacha mambo yangu yote kwa sababu ya sanaa.
Lakini maisha yanaenda kwa sasa hivi.
Namshukuru Mungu maisha yanaenda kwa sababu nilivyotoka na mpaka nilivyofika hapa ni vitu vili tofauti. Kwa sasa hivi maisha yanaenda. Kwa hiyo ikisha Mission Impossible, kazi nyingine inayokuja mtaendelea kuniona.
Sasa zungumza lolote basi na mashabiki zako, watu ambao wanapenda NGADAYA ile weka toa yake ile anayofanya kwenye tamthilia.
Mimi kwanza nawapenda sana mashabiki zangu. Pia tunawapenda mashabiki wa CHADO Master Film. Kikubwa waendelee kutufuatilia, waendelee kuangalia kazi zetu, wasisahau kusubscribe,